Fire kwa jina la Yesu Kristo. Fire, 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 fire. Kuna msukura bounce humo ndani. Yaani ameruka sarakasi kapiga za nyuma kama 40.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Kumwa.
Jamani, mimi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Maharage, nimetokea Mwanza. Nimeleta neno la Mungu katika hiki kijiji. Nitazungumza maneno machache. Maneno hayo ni maneno kutoka katika Biblia Takatifu.
Hivi wewe unamjua Mungu au unamsikia?
Ninamjua kwa sababu anaishi ndani yangu.
Mchungaji, sisi wenyewe kijiji tunatamani tukikimbie. Wewe utakiweza? Kama tu sisi wazaliwa wa humu kimetushinda, wewe utakiweza?
Nitakiweza kwa sababu ninaye Roho Mtakatifu ndani yangu.
Mimi na babangu hichi kijiji wenyewe kimetushinda, wewe utakiweza?
Nitakiweza kukikomboa kwa sababu ninaye Mungu ndani yangu. Maana nimetumwa na Mungu kuja kukisaidia hiki kijiji.
Usinishangae. Usinishangae. Mimi sio huyo unayemdhania. Hamna haja ya kuniogopa. Usinikimbie.
Hii fimbo mbona inaonekana kama ile ya yule muuaji eh?
Hapana, hii fimbo sio ya muuaji. Sisi ni wawili. Usiniogope tafadhali. Sawa? Inuka. Sisi ni mapacha. Mimi sio huyo muuaji unayemdhania. Sawa? Usiniogope, shusha pumzi. Huyo nyoka aliyekugonga hapo sio nyoka wa kawaida, nisingewahi ungefariki. Yes. Ila paka hapo umeshapona.
Asante.
Usijali. Mimi sio mtu mbaya. Sasa nina shida. Naomba unisaidie. Namtafuta mdogo wangu Debora. Nimeambiwa yupo kwa kina Ashura, kwa kina Samia.
Mbona ni huko ulikotoka?
Ni huku nilikotoka.
Ndio.
Basi tunaweza tukaongozana unipeleke, naomba.
Sawa, tuondoke.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakamata nguvu zote za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na piga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire kwa jina la Yesu Kristo. Fire, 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 fire. Asante Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, maana unaweza Bwana. Asante Roho Mtakatifu ishie ndani yangu. Oh, haleluya. Asante Yesu.
Kaka, asante sana kwa wema wako. Inanibidi niende. Nakushukuru sana. Mimi naondoka.
Sawa dada. Samahani, sijakuuliza jina lako. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha.
Ah, unaitwa Aisha.
Ndio.
Basi sawa dada. Asante pia nami kunileta hapa.
Aya, mi naondoka.
Haya.
Mdogo wangu Debora, nilikuwa nimeshakumishi sana mdogo wangu.
Na mimi kama kukumbuka, lakini umeniacha nikiwa mdogo sana.
Ah, kweli. Ndio maana paka ulikuwa umenisahau. Kweli nilikuacha ulikuwa kadogo sana. Hivi nilichokisikia kwamba dada yetu Mengi ameshakuwa kichaa ni kweli?
Kweli ameshakuwa kichaa
Kabisa mdogo wangu ameshakuwa kichaa.
kabisa kabisa.
Kweli kabisa.
Kumbe.
Ndio.
Ah. Yaani nitaamini nikimuona kabisa. Ise. Na huyu mtoto ni wapi?
Ni jirani tu pale pale nyumbani.
Ah, mtoto wa jirani. Unaitwa nani? Ah. Sasa Debora. Na yule Lameck nasikia kashakuwa mtu mbaya sasa hivi.
Mbaya sana. Amekuwa ni mchawi.
Kweli Samia?
Kweli?
Kwa sasa hivi na yeye yumo kwenye hao watu wa makafara. Ah, kumbe inawezekana ikawa ni kweli. Mpaka watoto wanajua. Sawa, sasa Debora, mimi naondoka.
Sawa.
Wewe utaishi tu hapa hapa kwa rafiki yako, sawa? Mimi takuwa naishi pale kwa kina Madela. Kuna rafiki yangu nimekuja naye, yule kaka yake. Hivyo mimi takuwa naishi pale pale. Maana hata kama nikikuchukua tukaishi nyumbani, hatuwezi kuishi wawili wakati ndugu zetu wengine wamesambaa. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Debora, mimi naondoka, sawa? Haya, mbaki salama Samia.
Bye kaka.
Haya.
Ufike salama.
Haya. Mkuu. Mkuu.
Kuna nini humu? Wewe.
Kuna msukura bounce humo ndani. Yaani ameruka sarakasi kapiga za nyuma kama 40. Kanipiga ngumi. Ye mkuu. Unaangalia misukure ya kuua, unaangalia watu wa kufanya misukure mkuu. Huyu msukure ni hatari. Kidogo aniue.
Kimya. Kimya. Ulishawahi kuona msukule anaruka sarakasi? Tangu lini? Mimi ni binamu yako. He?
Hapana mkuu.
Sasa inakubidi uandae misukule miwili. Kuna mteja ataifata baadaye.
Salama.
Sasa hizi kaka.
Salama, habari yenu?
Salama.
Salama.
Bila shaka nyinyi mmetokea mjini eh?
Ndio.
Ndiyo.
Sisi ni walimu, tumetumwa na Wizara ya Elimu kuja kuleta huduma ya elimu katika hiki kijiji. Mimi kwa majina naitwa Madam Argentina.
Mimi kwa majina naitwa Madam Elizabeth.
Sawa, karibuni sana.
Asante.
Lakini na wewe mbona kama ni wa mjini sio wa kijiji hiki?
Sawa. Kuna mteja ataifata baadaye. Tumeelewana?
Sawa mkuu. Lakini mkuu, naogopa hii misukure, huyu bouncer huyu.
Mimi naondoka.
Huyu mkuu huyu. Yaani yeye ajui tu. Sikia kelele hizo. Sikia anavyopiga wenzake humo. Huyu inabidi tumuuze huyu. Huyu inabidi tumuuze, msumbufu mno. Sijui niingie tu. Sasa hivi akiniletea. Sasa hivi tunapigana. Ngoja nimuonyeshe.
Mimi sio wa mjini. Nimekuwa wa mjini kwa sababu nimekulia mjini. Lakini mimi ni mzaliwa kabisa wa kijiji hichi.
Ah.
Na nimefika jana tu.
Sawa. Sasa tulikuwa tunaomba utusaidie kutuonyesha kwa kiongozi wa kijiji hiki.
Kiongozi wa kijiji hichi? Sawa. Hiki kijiji
Wewe leo umeisha.